Beautiful day in the building baby, karibu sana msikilizaji, na popote pale unapotegea sauti hii, basi kwa hakika unakuwa unapata madini makali kutoka hapa Save Talent, na ninayekusogezea story hii ni mimi King for the Voice Master. Utakuwa nami kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, tukiwa tunapiga story mbalimbali kupitia Save Talent. Lakini pia na kuendelea kukumbusha ni kwamba kama huja subscribe, basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na kwa hakika utakuwa unapata mavitu matamu matamu kabisa kutoka hapa Save Talent. Bana, mimi nakwambia kipaji kina.
Bana, moja kati ya story ambayo niko nayo kwa Africa of course, ni sad news kidogo, kwa sababu meneja au msaidizi wa msanii Davido kutoka Nigeria anaitwa Habib Othman aka Obama DMW amefariki jana tarehe 29, na kwa mujibu wa pages mbalimbali za burudani Nigeria zimeripoti kwamba mshikaji alipelekwa hospitali jana, ya hospitali inaitwa Evercare ambayo inapatikana Lagos nchini Nigeria, na taarifa zinasema sababu ya kifo chake ni moyo kushindwa kufanya kazi. Kabla ya kifo chake alikuwa analalamika kwamba anapata shida ya kupumua, so akampeleka hospitali. Baada ya muda mchache alifariki, na leo tarehe 30 wanatarajia kumzika. Obama DMW alizaliwa kwenye familia maarufu sana na yenye heshima kubwa sana nchini Nigeria, ndani ya mji wa Lagos, ambapo mwana ametokea kwenye hiyo familia ya Othman. Ni familia maarufu sana miaka ya 80 huko nchini Nigeria na Afrika pia. Wale ambao wamesoma history najua watakuwa wanalifahamu hilo jina, kwa sababu ni moja kati ya familia kubwa sana Afrika, na ni familia ambayo imeshika dini kinoma, kwa maana ya dini ya Kiislamu. But kwa upande wake alikuwa anapenda sana kufanya biashara ya burudani, though alikuwa ametoka kwenye hiyo familia ya dini, lakini aliamua kufanya biashara ya music na alipenda entertainment tangu akiwa shuleni, na kipindi hicho alikuwa anaandaa matamasha yake akiwa shuleni, umeona, ya kumanage wasanii kwenye lebo mbalimbali na vitu kama hivyo. Na mchizi ndiyo CEO wa record label yake ambayo ilikuwa inaitwa Obama Music Worldwide OMW. Na before hajaanzisha hiyo lebo alikuwa kwenye lebo yake nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Holla at Your Boy, na hii ni baada ya kumaliza masomo yake, ambapo mchizi alikuwa na bachelor degree ya mechanical engineering. Sasa hiyo lebo ilishindwa kuendelea baada ya partner wake ambao alianzisha nayo hiyo lebo kufariki dunia mwaka 2020. So jamaa ndo akaamua kuanzisha hiyo record label nyingine ambayo inaitwa Obama Music Worldwide. Davido na Obama wamekuwa washikaji wa karibu sana muda mrefu, na pengine historia ya Obama na umahiri wake kwenye masuala ya entertainment yakamfanya Davido kumwamini mshikaji kuwa meneja wake. So imekuwa ni story fulani ambayo iko so sad kwenye record.